Ndugu ya baba.
Ah, unajua Tina,
Eh, ndugu ya mama hawezi fanya kitu kama hiyo.
ndugu ya mama pia Tina.
Mtu hawezi.
We.
Ni ndugu ya baba tu anaweza fanya kitu kama hiyo.
Huyu ni ndugu ya mama. Eh?
So, wakawa anawadai pesa.
Mm? Yes.
Wakavutana wakakataa kumlipa.
Anakuja kwenye labda mnapotea.
Mnapotea, mnamweka kwa gate, anapigwa na jua hapo na yeye maybe financially yako pabaya.
Yes.
Alichukua mtoto. Akaenda akamtupa kwa forest inaitwa Kangendu Ndenderu Forest hapa Kiambu County.
Siku 3.
Siku 3.
Mhm.
Guy, uncle.
Sasa mpaka mtoto anakuuliza, "Anko unanipeleka hapa?" Akamwambia, "Hapana wewe tunaenda tunaenda."
Uncle unaniacha hapa.
Ah, hapana, sikuachi.
Uncle.
Unajua mpaka huyo anko lazima pia achanganyikiwe Tina, sababu lazima alikuwa anakaa naye hapo kwa Tina 3 days.
Uncle.
Mtoto Tina unamkidnap Tina, sisi uchukue mwenye.
Wacha mtoto mnaye. This one is your nephew.
Mm.
Ama your niece. Umeenda katu.
Ah, Tina hapana, huyu hata Tina tena nasikia ni yeye alichoka sababu Tina, kumbuka Tina kana kuita anko, wewe umekachukua sababu ya deni.
Uncle niko na njaa.
Anko, mimi nataka chips na sausage.
Uncle na mkokore katikati.
Mpaka wewe mwenyewe unaona sasa hii
Uncle, ah. Uncle nataka kwenda kususu.
Anko, twende swimming.
Uncle.
Na umechukua. Yaani mpaka unashangaa tena hata hujaona mtu.
But I think also pia wewe achana mambo kama hayo right. Tunazungumzia sasa maofisi mwenzangu.
Mhm.
Although the truth of the matter is inaanzia hata kwenye nyumba zetu.
Yes.
Ukabila hata kwenye maduka, kwenye biashara mnaye.
Mhm.
Kuna mtu anakuambia, ah, mimi siwezi uzia sijui nani hizi vitu.
Yes.
Siuziangi hawa watu wa hiyo kabila vitu zangu. Akikuja kwa duka akileta mnamwambia aende anunue huko.
Mhm.
You know, it's just so wrong.
Mtu anakuambia pale sasa hii cheki yako utaenda kuona watu watatu.
Yes.
Utaenda kwa Kemunto akusainie, alafu uende kwa Bosibori, Bosibori atakokea hapo kiboko mkono.
Yes.
Sasa ukimaliza hapo uende kwa Mogaka.
Yes.
Sasa umeshangaa tena hiyo.
Kwani huku kwani kwa Nyamira County?
Kwani uko Kisii mpaka unashangaa uko Nairobi lakini umetumwa. Umetumwa.
It's wrong. It's wrong. Sijui tuta change lini lakini Mungu atusaidie.
Mhm.
Mungu atusaidie sana. Karibu sana katika awamu ya taratibu mzaji ikiwa 19 dakika zimesalia zifike saa 1 jioni kama kawaida kuna nimepatia Oga.
Mnaingia nolo?
Alafu unajua mambo ya corona inaendelea kuzidi Munai. Sasa hivi kuna, I mean, kote ulimwenguni watu wanashinikizwa wapate chanjo haraka.
Mhm.
Kuna landlord mmoja kule Marekani.
Yes.
Yeye ameamua kuwa hakuna ukitaka nyumba kwake.
Mhm.
In fact wale ambao walikuwa wameshachukua lease hapo awali, kama unataka kurenew kukaa kwa plot zake Munai, lazima upate chanjo.
Yes. Yeah. Lazima. It is a must.
It is a must, lazima upate chanjo.
Hataki mambo na kubahatisha.
Yeah, no, anasema kuwa yeye wale tenants wake hapo awali wengi waliaga dunia kisa walidharau chanjo Munai.
Mhm. Mhm. Yes.
So amesema yeye by the way, kama hauna chanjo ndugu yangu, kama hauna chanjo bas hawezi kupatia mahali pa kukaa.
Yes.
Look for another place.
Kama tu hapa Tina niambia tu yani serikali ni kitu rahisi tu sana Tina.
Yes.
Yes, ukiwa umedungwa unaweza kula bure kwa hoteli.
Alafu unajua viongozi wetu pia wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kuwa Wakenya wanapewa chanjo.
Kila mtu atadungwa.
Watu hapa Kimilili na huku.
Naona Tina. Huyu ameongea point kabisa.
Moto inapita zaidi.
Moto inapita kabisa by the way. Hata mimi nakumbuka nikidungwa moto kuna blackout.